Bro, mambo vipi?
Bwana kama kawa, niambie mwana.
Fresh.
Kama kawa.
Mbona unacheka sana mwanangu, mwananchi nini?
Ah, nimefurahi. Mimi mwananchi of course.
Mwananchi.
Mwananchi. Kwa nini nisicheke? Nimeona Manara nikakumbuka kwamba tunaenda kuchukua kombe, kwa hiyo nikawa napata faraja.
Mm? Unaenda kuchukua kombe. Ah. Wenzetu wametoka kiume vipi? Una neno gani anakuambia cha kwanza?
Ah, bana, kifo hakina jinsia.
Kifo hakina jinsia.
Hamna kufa kiume kikike, kifo hakina jinsia, kufa ni kufa tu.
Eh. Yes, bwana, Yanga anaenda kufanya namna ambayo inawezekana ikawa nzuri wakichukua kombe. Kwa upande wako wewe unaiona wapi Yanga inaenda kuchukua au kuna namna inaweza ikawa? Jamaa nao ni wazuri sana wale ambao mnaenda kucheza nao.
Ah, technically Yanga anabeba. Yaani usitegemee mimi nitakwambia kwamba Yanga achukue ubingwa, haiwezekani.
Mm.
Yanga anabeba. Ya, mi unajua mwisho wa siku, unajua sisi wa Tanzania waga tunaka kitu fulani. Unajua waga hatukubaliani.
Mm.
Yaani wewe tunakujua unaishi Kinondoni, sisi tumesoma na wewe.
Eh. Mm.
Kwa Yanga inafanya vitu vikubwa, lakini watu kwa sababu tunamjua nani anaicheza Yanga, mtu yote tunamfahamu, ushanifahamu.
Mm. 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 Mm.
Tunahisi kama ni timu fulani local, lakini technically Yanga imegrow bro. Yaani tunaona kabisa ni timu ambayo ipo katika level kubwa sana, unanielewa?
Mm. Mm.
Kwa mimi naona anaenda kuchukua ubingwa.
Mm.
Na kitu ambacho watu wanaweza wakakichukulia kawaida, hii kitu ya Yanga kwenda kuchukua ubingwa inaenda kubadilisha perception kubwa kinoma.
Mm. Kinyama ile.
Trust me, watu wataamini vitu. Yaani wataanza kuona watu vitu vinawezekana.
Mm. Mm.
So Simba msi kwa hiyo Yanga anaenda kufanya vitu vya maana, yani tuungane, yani mtupende tu kwa sababu sasa utafanya nini?
Mm. Mm. Ne. Mambo yasiwe mengi.
Hamna mnachogombania sasa hivi.
Lakini mnaonekana mna timu bora sana kwa sasa hivi, lakini watu wanasema mnapofanya vizuri sana watu wanaonekana, au sio? Mmoja ya mtu ambaye anafanya vizuri sana ni Mayele. Zipo tetesi kwamba huenda mambo yakimalizika, wale ambao wamefanya vizuri sana wakiondoka, unadhani kama wakiondoka mnaweza mkapata mbadala ya wale ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi?
Yeah. Siwezi kusema tu, of course Yanga ana timu pana, unaelewa, kikosi kikubwa. Yaani nyinyi mmeshuhudia mara kadhaa kuna wachezaji wa ambao tulikuwa tunaona labda ndo first 11 walikuwa wachezaji watatu labda wa wanne hawajaingia kikosini, lakini mambo hivi, unanielewa.
Yeah. Mambo ni moto.
Kwa hiyo sidhani kama ataondoka hapo.
Mm.
Sasa anaondoka Yanga anaenda wapi? Mbona Yanga ni timu nzuri, sehemu nzuri sana kuwepo.
Kibunda kama kitaka kibunda kikubwa, maana sasa hivi of course ni mtu ambaye anafahamika sana, kiwango chake ni kizuri na vitu vingine kama hivyo.
GSM ana hela nyingi. Mimi najua anaweza akampa hela nzuri kabisa jamaa akabaki.
Ah.
Ye, kwa hiyo tunamuombea awepo.
Hela zipo lakini mbona Fei Toto kama hivyo mambo yaeleweki, zigzag nini?
Sasa hayo mimi sifahamu. Hayo bwana mimi sina cha kusema.
Mm.
Hayo sina cha kusema. Ni unajua biashara ina mambo mengi katikati, unanielewa?
Mm. Mm.
Yawezekana kila mmoja yuko sahihi katika upande wake.
Mm.
Unanielewa? Unajua biashara hakunaga kitu kinaitwa huruma.
Mm.
Ni maelewano ilikuwaje?
Mm.
Yaani usianze kuletea mimi, we na lini takujua tulisoma wote, kwa hiyo kuwa na huruma na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Biashara haitaki hivyo. Yaani biashara ina lugha ngumu.
Okay.
Yaani lazima tuelewe, biashara ina lugha ngumu kinoma.
Mm.
Kwa hiyo unapoingia kwenye biashara usidhani umeingia kama Nalimi yule ambaye unaamkaga asubuhi, unaoga, sijui unafanya nini, umeingia kama brand, yani kama biashara, yani hiyo hamnaga yani business is a separate entity. Ushanielewa? Yani wewe na biashara yako ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Sasa watu wanadili na biashara yako, hawadili na wewe, yani kumbuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usichanganye hivi vitu viwili. Kwa hiyo kwenye biashara kuna lugha ngumu.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo kila mmoja anaweza yuko sahihi katika engo yake, lakini tusubiri kitakachotokea. Hatuwezi kutoa maamuzi sisi ni nani, unanielewa?
Mm. Mm. Okay. Lakini pia turudi kwenye comedy kidogo. Vijana sasa hivi ni wengi sana ambao wanachipukia kama hivyo, wanajitutumua kuanzisha show kama hizi. Kiredio ni miongoni mwao. Kwa upande wako una neno gani labda katika engo hii?
Of course ni Kiredio anafanya kitu kikubwa sana. Mimi siku moja nakumbuka niliandika Instagram nikasema, unajua watu wanaohudhuria hizi show, niliandika mashabiki mnaohudhuria hizi show tunazofanya, baada ya miaka 10 mtakuwa proud sana kwa sababu mtakuwa mnashuhudia kitu kikubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mlikuwa nyinyi mashuhuda wa hiki kitu kikianza.
Mm.
Ushafahamu?
Mm.
Mtakuwa proud sana kwa sababu mimi naona picha kubwa. Kiredio anachokifanya maana yake ana inspire watu wengi sana.
Mm.
Yaani leo kijana wa chuo anaweza kaamini kwamba ndoto yake ya comedy inaweza ikatimia. You understand?
Mm. Mm.
Hatukuwa hivyo miaka 10 iliyopita au 5 tu hapo nyuma. Kwa hiyo mimi na hivi vitu mimi natamanigi, yani kama comedy inaweza kufanyika hata kila siku fresh.
Mm. Kizazi.
Fresh kabisa, alafu naamini inawezekana.
Okay.
Yeah.
Yeah, bwana shukrani sana bwana Nalimi. Neno la mwisho kwa watazamaji pia Manara TV.
Bwana. Of course Manara TV, jamaa huyu.
Mwananchi mwenzako huyo.
Ah, nakumbuka akiwa Simba nilikuwa na block na one block tena na block na block tena.
Eh.
Yaani huyu jamaa akiwa upande ambao haupo wewe, anakuboa kishenzi.
Eh.
Nakubali. Kwa Simba nawaelewa.
Ile
Yule bwana anajua kukera.
eh.
Yule jamaa, yule bwana anakera.
Sasa hivi upo kwenye kifunga lakini ndio hivyo yani.
Sasa hivi sasa mimi anikeli, sipo upande wangu.
Ah.
Kwa mimi fresh.
Una kipi cha kumwambia?
Manara bwana, Manara bwana. Manara ni Manara, unajua eh? Manara ni Manara na namna yake, yani ni hivyo tu, yani Manara ni Manara.
Okay.
Tutasemaje tu?
Hamna jambo bro.
Tutasema asije akatutukana bure.
Vitu basi fresh sana bro.
Poa poa.
Poa.